Yesu amesema hivi, yeye anaondoka, game kaniachia mimi. Katoka nje, tumepeana mikono, sabu nimeingia mimi. Ujaona? Unataka kujifanya kama Yesu anaendelea kucheza. Yesu hachezi. Yesu ametoka nje ya uwanja, ametuachia mechi. Na lazima tushinde. Haleluya! Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo sio nitakuwa nazifanya kupitia yeye. Huo ndio ustaarabu wa kijinga wa Tanzania. Wa Nigeria wanafahamu. Idahosa alizuia wachawi wasifanye kikao Benin City. Benin City. Watu walisema, wale jamaa walisema hata Yesu hawezi kutuzuia. Akasema ili alihitaji hata Yesu na wazuia mimi. Yesu wa kazi gani? Hii ngoma ndogo mimi hapa. Wachawi hawakufanya kikao. Ilikuwa ni conference ya wachawi wote duniani wanafanyia Benin City. Wakati wanahoji, kwa nini mnajiamini mtafanya? Akasema hiyo ni lazima ifanyike. Idahosa naye anasema haifanyiki. Akamuuliza tena mchawi, akasema hata Yesu hawezi kutuzuia. Huyu akasema ni kweli, kwa sababu hii haihitaji Yesu, inanihitaji mimi. TANZANIA haimhitaji Yesu, inawahitaji watu waliombeba Yesu. Nao watu ni sisi. Namna lugha tunaziongea zinatufanya tukwepe majukumu. Mtu anasema yani nchi kwa kweli inamhitaji Bwana. Yaani nchi inahitaji sana Mungu. Mungu atoke wapi? Lazima atokee mtu kama Elia Mtishbi. Aseme kama Mungu aishivyo. Ili mradi Mungu hajafa. Anatazama mwakilishi wake nikiwa hapa. Mvua hainyeshi isipokuwa kwa neno langu. Yaani maana yake kazi ni rahisi. Mungu yuko hai? Basi ni angalia show Bwana. Angalia nitakachokifanya kwa niaba yako. Sasa sisi tumedelegate. Inaonekana kama ni unyenyekevu lakini ni ujinga wa fundisho.